Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mtazamaji wa HBTV, ni wasaa mwingine tena tumepata nafasi ya kuweza kukutana kwenye YouTube channel yako ya HBTV, lakini pia kwenye Instagram page yetu ya HB_HAS_BILLION ili tuweze kujuzana juu ya nini ambacho kinaendelea, zipi ni taratibu pia ambazo zimetolewa na mamlaka husika, lakini vipi ndugu jamaa na marafiki wataishi vipi bila kuona ndugu yao akiwa anaagwa katika safari yake ya mwisho ya kuweza kuelekea katika nyumba ya milele. Mwana HAS_BILLION, katika nchi za wenzetu, yani nchi za ughaibuni, taratibu ambazo zimewekwa na serikali juu ya namna gani ambavyo wanaweza wakafanya mazishi ya ndugu zao, namna ambavyo wanaweza wakahakikisha kwamba basi na wao kwa namna moja ama nyingine wanahakikisha wamethibitisha mazishi ambayo yanakuwa yamefanyika, lakini pia wanahakikisha wamewaaga ndugu zao wa karibu yanafanyika. Basi unaambiwa serikali imekuwa ikitoa namna ambavyo taratibu inabidi zifuatwe ili mazishi yafanyike, lakini pia watu ambao wataenda kuhusika na mazishi hayo nao wabaki pia salama. Of course ni mfumo wa nchi tofauti, kila nchi ikiwa imetangaza ni kwa namna gani ambavyo itafanya mazishi ya ndugu, jamaa na marafiki ambao wametutoka, ambao wamewatoka ndugu zao ambao sasa hivi wao huzuni, vilio na simanzi ndo vitu ambavyo vimeitawala mioyo yao. Mwana HAS_BILLION, kwa mujibu wa taratibu ambazo zimetolewa na nchi ya China, nchi ya Ufaransa, nchi ya Marekani na nchi zingine kama Russia, utaratibu wa mazishi ambao yanafanyika kwa wale ambao wameweza kuyapoteza maisha yao katika janga hili la virusi vya corona umetolewa tayari, na kila nchi imetoa utaratibu ambao mazishi hayo yatafanyika kwa usimamizi maalumu wa kiserikali, ya kwamba hatoruhusiwa ili mradi kila mtu kuweza kufika eneo la mazishi na kuhusika moja kwa moja kwenye mazishi ya mpendwa wao ambao wanakuwa wamepoteza. Of course, kwa kuanzia nchini Marekani, rais wa nchi hiyo Mheshimiwa Donald Trump tayari ameshatoa taratibu juu ya nini ambacho inabidi kifanyike kwa wale ambao wamepoteza maisha yao, na taratibu alizozitoa pia ni juu ya usimamizi ambao usimamizi huo inabidi ufanyike chini ya uangalizi maalum wa kiserikali, huku ndugu jamaa na marafiki wakipata wawakilishi tu ambao watajumuika na wao pia kwa usalama wa hali ya juu kuhakikisha kwamba mazishi yanafanyika ipasavyo. Lakini nikikupeleka nchini Ufaransa, unaambiwa mamlaka husika za nchi hiyo tayari zimeshatangaza ni kwa namna gani ambavyo mazishi yatakuwa yanafanyika. Haki ya Mungu tena. Nalitamani ningeweza kuongea Kifaransa kama mke wa Harmonize, nami pia nikaweza kuwasogezea kila ambacho walikuwa wanakiongea. Lakini kwa mjibu wa dondoo za wale wachache wanaokizungumza, wanasema kuwa utaratibu ambao umewekwa kwenye nchi hiyo juu ya mazishi ambayo yatafanyika kwa wale ambao wameyapoteza maisha yao. By the way, kama ufahamu, ndo nchi ambayo inaongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya watu ambao wamepoteza maisha kutokana na tatizo la ugonjwa huu wa virusi vya corona. Utaratibu wao pia ni kwamba unasimamiwa na serikali, lakini pale palipo na ulazima wa ndugu huyo kuagwa na jamii, basi utaratibu maalum umetengwa kwa ndugu kadhaa ambao wanaweza wakajumuika na mpendwa wao ambaye wanakuwa wako wanamwaga. Watu walitamani kusikia ni kwa namna gani ambavyo Nchi ya Tanzania yenyewe imejipanga kwa ajili ya mazishi ya mwenzetu, ndugu yetu, baba yetu, kiongozi wetu ambaye naye pia ametutoka mara baada ya kuweza kukutwa na tatizo hili la virusi vinavyosababisha corona ama virusi vya corona kwa namna ambavyo watu tofauti wamekuwa wakivitaja. Serikali yetu nayo pia imeshatupa mwongozo maalum ambao utakuwa unafuatwa kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa taratibu ambazo inabidi zifanyike kwa kutumia huo mwongozo. Hatutoweza kukusanyika maelfu na maelfu na maelfu kwa ajili ya mazishi ya ndugu yetu, bali kwa namna ambavyo serikali itasimamia mazishi yataweza kufanyika kwa usalama wa hali ya juu, ili ndugu wote waliobaki, lakini pia wale ambao watajihusisha na mazishi hayo nao waweze kubaki salama kwa mjibu wa namna ambavyo serikali inajitahidi kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anabaki salama kutokana na janga hili la virusi vya corona. Kwa sasa hivi Tanzania ina jumla ya watu ambao wamesadikika na wamethibitika kuwa na maambukizi ya virusi hivi vya corona wapatao 19 kwa mjibu wa ripoti ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu siku iliyopita. Lakini pia tumebahatika kuwa na Mtanzania mmoja ambaye naye amefanikiwa kuweza kuliepuka hili janga kwa sababu tayari ameshapona tatizo la virusi hivi ambavyo vimeikumba Tanzania. Labda tu kwa wale ambao hawamfahamu, nadhani umesikia jina maarufu sasa hivi linaloenda kwa jina la Isabela, mrembo, mama, mdada pia, lakini pia shangazi kwa wale ambao ni ndugu wa karibu zaidi na Isabela. Alikuwa ni Mtanzania wa kwanza kuweza kujikuta katika kasia hii ya kuvinasa virusi ambavyo vilisababisha ama vilimsababishia corona. Of course, kwa mjibu wa taarifa pia ambayo tumeipokea muda sio mrefu ni kwamba mrembo huyu yeye kwa upande wake tayari ameshapona na yuko fresh, anadunda, maisha yanaendelea. Ni jambo zuri eh? Of course ni moja kati ya mambo ya kufurahisha kumwona mtu amerecover na kurudi kwenye hali yake ya kawaida, huku maisha mengine yakiwa yanaendelea. Mwana HAS_BILLION, ningetamani kukwambia kwamba Tanzania ina huyo mmoja ambaye imethibitika amepona kabisa, lakini pia Tanzania ina mmoja ambaye tumempoteza kwa mara ya kwanza, lakini naye ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni wa muhimu sana kwenye tasnia ya burudani, tasnia ya michezo, kwa sababu mpaka Mheshimiwa Dewji Mo Dewji, mmoja kati ya watu wakubwa sana kwenye klabu ya Simba, aliutambua mchango wake na akaandika kitu kwenye akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram. Alikuwa ni baba aliyejaliwa kuwa na watoto. Of course, kwa mjibu wa moja kati ya ripoti ambazo tumezipokea na picha ambazo tumezipata pia, alikuwa ni baba aliyekuwa amejaliwa kuwa na watoto wawili kwa mjibu wa picha. HAS_BILLION, nimepata kila ambacho kinaendelea, nikasema nitazidi kuwasogezea updates kuhusiana na kifo chake, lakini pia kuhusiana na mazishi na pale ambapo serikali itatangaza rasmi utaratibu mwingine ambao inabidi ufuatwe. Mwenyezi Mungu alitoa, Mwenyezi Mungu ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.